Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa TOYOTA Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs. Fahamu kwa upande wa bao la kwanza la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa katika kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube, huku bao la pili la klabu ya soka Yanga Sports Club limeweza kufungwa katika kipindi cha kwanza na mchezaji Stephane Aziz Ki. Bao la tatu kwa upande wa klabu ya soka Yanga limeweza kufungwa na Clement Mzize, huku bao la nne la klabu ya soka Yanga Sports Club likifungwa na mchezaji Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kuikunyuga mabao 4-0 klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ambayo kwa sasa inafundishwa na kocha wa zamani wa klabu ya soka Yanga Mohamed Nasir Nabi. Kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kilifanikiwa kuanza golini, alianza golikipa Djigui Diarra, huku fullback namba 2 yao, namba 3 Nixon Clement Kibabage, 4 Dickson Job, 5 Ibrahim Bacca, 6 Khalid Aucho, 7 Duke Abuya, 8 Max Nzengeli Mpia, 9 Clement Mzize, 10 Stephane Aziz Ki, 11 Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi hicho kimetosha kuisweka mabao mengi klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa ushindi huu ambao Yanga wameweza kuupata siku ya leo. Je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mtanange huu wa TOYOTA Cup? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.